Kulisha angalau kidogo tu. Vile vile nawashukuru wazee wangu, Mungu azidi kuwabariki sana kutupatia nafasi kama hizi, maana hapo nyuma tulipokuwa tukupata nafasi kama hizi, kwa tunaishaishia woga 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 woga, lakini tunashukuru maana mnatutoa mbali, mnatutoa chini, mnatupandisha juu. Bwana awabariki sana na aendelee kuwawezesha. Ndiyo, bila kuchelewa tutende, nataka kwenda katika neno letu. Kabla hatujaanza, acha tualike Mwenyezi Mungu ili awe pamoja nasi. Mungu Baba Mfalme Mtakatifu, unatosha, unaweza katika maisha yetu. Wewe ni Alfa, Omega, mwanzo na mwisho. Mungu unatosha, unatosha. Nasimama mbele zako mimi mjakazi wako Mariamu, nataka kulisha neno kwa wajaji wako, lakini Mungu ni neno lako. Na kualika Mungu upate kushuka, upate kuhubiri pamoja nami, upate kuja na upate kuongea na wana wako. Mimi niwe spika, wewe uwe mnenaji. Neno la leo Mungu naliweka mkononi mwako, lipate kubadilisha maisha yetu ya mwili pia na ya kiroho, pate kunibadilisha mimi pia libadilishe na wengine wandugu ambao tuko nao mahali. Mungu nakuomba upate kuleta nguvu na mamlaka mbinguni, upate kushuka mahali hapa. Tumekuwa tayari Mungu, tunataka kula neno. Tunaomba Mungu upate kutupakulia chakula kizuri ambacho kitaleta afya njema katika miili yetu pamoja na mioyo yetu. Asante Mungu, maana unatosha, tayari utakuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Siku ya leo sina mengi, ninayo machache tu ambayo Mungu amenipa niongee na nanyi wana wa Mungu. Sina mengi, nitahitaji tu mnipe masikio, tulize watoto. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 5 kuanza mstari wa 3 hadi 11.
Amore,
Mathayo sura ya 5 kuanza 3 hadi 11.
amore, amore,
Hapo ndipo neno letu la leo litakuja.
amore, amore pita Marcelino pita kule, amore na Marcelino mupita kule.
Kwa hiyo neno letu la leo, kichwa cha neno la siku ya leo ni mafundisho ya Yesu mlimani. Kichwa cha neno ni mafundisho ya Yesu mlimani. Na katika kitabu hichi cha Mathayo, mwandishi wa kitabu mwenyewe, mwandishi wa hichi kitabu cha Mathayo ni yeye Mathayo mwenyewe, ndiye mwandishi wa kitabu hichi cha Mathayo. Mathayo mwenyewe ndiyo mwandishi wa kitabu hichi. Na Mathayo alikuwa mtoza ushuru, nadhani kila mtu anaelewa. Mathayo alikuwa mtoza ushuru. Sisi wamoja tunakuanga tunaelewa Mathayo kwenye filme zile filme za Yesu. Yesu akasema Mathayo nifuate, njoo ule aliambiwa na Yesu. Yesu akamwambia nifuate tu ya kwanza. Mathayo akaangalia, uno bwana mkucha inapo nichangili huyu. Akakataa kidogo. Tena Yesu tena akamwangalia. Macho ya Mathayo na Yesu ikakutanana tena, Mathayo akasita kidogo tu ya tatu, lani akachukua kwake wote akamfuata yeye, njoo huyu. Mathayo alikuwa mtoza ushuru. Alikuwa mtoza ushuru.
Mathayo ngapi mwalimu?
Mathayo 5:11, 5:3 hadi 11. Mathayo alikuwa mtoza ushuru kabla Yesu hajamuita, alikuwa mtoza ushuru. Bwana asifiwe. Acha tuende katika neno letu la leo. Tume Biblia zetu katika hiyo andiko ambayo nimesema hapo. Mathayo 5:3 hadi 11. Acha tuende kusoma kwa jina la Yesu. Tutalifuata tu polepole. Teme ya leo, mafundisho ya Yesu Je, maskini wa roho ni mtu wa aina gani? Ni mtu mwenye anakosa pesa? Ni mtu mwenye hana manyumba? Ni mtu mwenye hana magari? Mtu anaweza kujiuliza hiyo swali. Lakini maskini wa roho ni yule mtu ambaye anajitenga na dhambi, mtu ambaye anakataa dhambi, ndiyo maskini wa roho. Yule mtu ambaye anakimbia dhambi, anakataa kutenda dhambi, anakataa kufanya usharati, anakataa kuiba, anakataa kufanya uzinzi, anakataa kufanya umbea. Huyo ndio maskini wa roho. Ni mtu ambaye anakataa dhambi, yaani katika moyo wake hana dhambi kabisa, iko zegezege, iko bure, hana dhambi. Huyo ndio maskini wa roho, anakimbia dhambi, hataki kufanya usharati, hataki kufanya wizi, hataki kuchonganisha watu. Huyo ndio maskini wa roho. Sio maskini aseme unakosa pesa, hapana. Utakuwa maskini wa roho kama unakimbia dhambi, unakataa kutenda dhambi, unakimbia wizi, unakimbia usuda, unakimbia utetaji, unakimbia kiburi, kijicho. Hapo ndipo utakuwa maskini wa roho. Maskini wa roho ni mtu yule ambaye anakataa dhambi, anajitenga na dhambi, yaani katika moyo wake anaogopa dhambi. Huyo ndio maskini. Lakini ukikuwa asema una maskini, ukikuwa na dhambi, wewe umoya uko msharati, wewe umoya uko mwizi, vile uko tajiri wa dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hapa Yesu alifundisha wanafunzi akawaambia, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, heri yule mtu mwenye anajitenga na dhambi, maana ufalme wa mbinguni atauteka. Mbinguni hakutaenda mwenye iko na dhambi, mbinguni hakutaenda msharati, mbinguni hakutaenda mwizi, mbinguni hakutaenda mchonganishi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana Yesu akawaambia heri. Ndio Yesu akasema heri walio maskini wa roho, heri walio maskini niwe ma bale babeta bale baene bantema imerembe bale baene bantema basha abituntema bashile na bosonu bashile bahekia bashile baibi niwe bale baeri babwi bashimone bolamu bwa mwikolo. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho. Kwa hiyo mpendwa, kipindi ambacho uko na mazambi unafanya usharati, ujue uko tajiri wa zambi baba. Ulintonga bongo mbwembwe, ujue uko tajiri wa zambi. Na ukikuwa tajiri wa zambi, ufalme wa mbingu hautauteka, hautauona. Ndio maana Yesu akawaambia, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu yake ya nne inasema, heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Huzuni ni kuwa aje? Huzuni ni ile hali ya maisha, hali ya maisha magumu, unapitia vitu vigumu katika maisha. Labda uko na kitu chenye ulikuwa unahitaji hautakipata kwa muda mwafaka wenye unahitaji. Labda ulikuwa unataka utafute pesa upate kazi ya mzuri, hautaipata. Una mara unahuzunika, lakini Mungu anasema heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Maana ukivumilia, siku moja Mungu atakufariji.
Ndiyo.
Siku moja tutafarijiwa na Mungu.
Amen.
Heri walio na huzuni, siku moja watafarijiwa. Kwa hiyo usitikisike mpendwa, kipindi ambacho unaona maisha ni magumu, kipindi ambacho unaona kila kitu chenye unafanya akiendeki, ujue kwamba Yesu Kristo aliambia wanafunzi ya kwamba heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Siku moja tu, usikate tamaa, usiende kuingia muzambi juu unakosa kitu, usiende kuingia muzambi, usiende kutafuta madawa juu unakosa mali, juu mtu anakusumbua, unataka ukuwe na akili ya masomo, unatafuta madawa.
Sijui matatizo ya maoperation, wengine matatizo ya magonjwa, lakini Yesu anasema heri walio na huzuni.
Ndiyo.
Ukivumilia, ukimshika Yesu unavumilia, unajipa moyo, siku moja utafarijiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja utafarijiwa. Kwa hiyo wana wa Mungu, tujipe moyo kipindi unachopitia matatizo, matatizo ya magonjwa, matatizo ya umaskini wa fedha, matatizo, unataka kazi ya mzuri, unataka akili ya masomo, unataka ukuwe na maisha mazuri. Tunaambiwa ya kwamba tusiwe na huzuni. Siku moja, heri wale walio na huzuni, maana watafarijiwa. Siku moja Yesu atatufariji. Siku moja Yesu atatufariji, atatufuta machozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tujipe moyo wapendwa, tujipe moyo. Yake 5, tasoma 5 na 6, sura ya 5 mstari wa 5. Heri walio wapole, heri walio wapole, maana watarisi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana watashibishwa. Heri wapole. Tutaanza na wapole. Mtu anaweza kujiuliza mpole, mpole, mpole. Mwalimu alifundishaga upole. Mwalimu alisemaga mpole ni maneno ya kufariji, maneno ya hekima. Na njoo hapa Yesu akafundisha wanafunzi, heri wapole, heri walio wapole, maana watarisi nchi.
Amen.
Heri walio wapole, maana watarisi nchi. Kila wakati tunaambiwa na wanafunzi lazima tuwe, tunaambiwa na walimu wetu tuwe wapole. Upole sio ule kukaa kimya, kukaa kimya na maneno unaijaza kuroho. Hapana. Mtu akikuletea jambo mbaya, uko tayari kumfariji, unaongea maneno ya hekima ya kumfariji. Akienda anasema fulani, nilikuwa nishapanda jazba kabisa, lakini neno yenye fulani aliniambia imenisaidia sana.
Amen.
Na njoo gisi Yesu anasema, na hapo ndipo tutarisi nchi. Tutarisi hii nchi, hata hapa Australia tutairisi hii nchi, tutakaa mzuri bila shida, tukikuwa wapole.
Ndiyo.
Tutakuwa tunapata kazi nzuri, hatutasumbua hii government. Juu tukikamata hii andiko yenye mwalimu anatuambia, yenye Yesu aliambia wanafunzi wake, heri walio wapole, maana watarisi nchi. Utarisi nchi na huko juu juu au tulivu, hawezi kurisi. Huko juu juu ole bino wacho bino wabokia ole obokia ole wilwana, utarisi nchi hawezi kurisi. Kila saa utakuwa kufungwa tu, na mwisho wanakuvalisha kile kitu ya kumugulu, unakuwa shindikana.
Mm.
Bale bashindikana bako banavalishwa imwa vitu kumigulu.
Ndiyo.
Kila fasi yenye uko natembea, government inajua ule mtu fulani, ule shindikana kwa fasi fulani, ule shindikana kwa fasi fulani, atarisi nchi huyo.
Ndiyo. Hapana.
Lakini tunaambiwa wana Mungu, heri walio wapole, maana watarisi nchi. Na tano ikasema, heri wenye njaa na kiu. Heri wenye njaa, wenye njaa na kiu ni sisi, ndio tunaambiwa wenye njaa. Mtu akikuwa na njaa si anahitaji chakula.
Mm.
Mtu ana njala, utahitaji vileo. Umutaka upate mima ele kyanga ule. Na njala yetu vileo vyetu belikamba.
Amen.
Chakula chetu ni neno la Mungu. Heri wenye njaa, pale kwenye unajitoa kufanya kazi ya Mungu, njoo utaambiwa heri wenye njaa. Unajitoa, unaacha kazi, unaacha vitu vyenye ungefanya, unaenda kufanya kazi ya Mungu. Unakuja hapo unasikiliza neno. Heri wenye njaa, heri wenye njaa na kiu ya kufanya kazi atakayo Mungu. Ibakabula heri wenye njaa na kiu ya kufanya kazi atakayo Mungu. Vile gisi unajitoaka, unaenda kule, unaenda kukwaya, unaenda unakuja hapa kanisani. Juu hivi wengine wako kunyumba tu wanakula machike, hawana njaa, hawana njaa ya neno na hawana kiu, sababu Yesu ndio maji ya uzima, hawana ile kiu.
Ndio.
Lakini wana wa Mungu tunaambiwa heri wenye njaa, heri wenye njaa na kiu, na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana Ishwa.
Ndiyo.
Heri wenye njaa na kiu ya kufanya kazi atakayo Mungu, maana watashibishwa. Tori ochiwa lusubile nika tutashibishwa. Hatutashiba ile machike na ugali. Neno ikambole na kyola ndani yetu. Tatoi ochiwa bibi.
Mm.
Hakuna mwenye atatuangusha. Walete neno ya aina gani hatatuangusha. Juu tayari tuko na njaa ya neno la Mungu na tuko na njaa kufanyia Mungu kazi. Tunajitesa, tunaacha makazi yenye tungefanya, tunasema hapana, twende tufanye kazi. Na ndio Yesu akasema heri wenye njaa na kiu ya kufanya yale mambo ambayo Mungu anataka, watashibishwa. Watashibishwa.
Oh, hallelujah.
Kwa hiyo tusijione, tusikuwe tunaona sema tumepoteza muda. Wengi wanaweza kuona twashie kana vitu vya kanisa kweli, twachoko na enjoy relax bo ishile vya kanisa bisa. Mie hivi niwaambie wapendwa, mimi sikumbukaki kingine kitu. Mie kumambo ya Mungu hivi sikwagi na jali na chakula, kwagi na jali na kazi za mnyumba. Chicho takima. Ikifika time inafika, mimi najiendea, sitaki kujua. Juu mwalimu siku moja alituambiaga na njoo kitu kinasumbua watu, shughuli. Ni kingine kitu kinasumbua watu, shughuli. Ukikamata shughuli sana za mwili, hautaweza kumtumikia Mungu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen. Ndiyo.
Na ndio maana mwalimu alituambia kufuata Mungu ni gharama. Ni gharama, sio mchezo.
Ndiyo.
Utashibishwa aje kama ukupata gharama? Hata hiyo chakula tunaenda kununua, utanunua chakula aje na hujafanya gharama, au hujatafuta hiyo pesa? Tuseme kwanza mambo ya mwili kwa chakula. Utaipata aje na hujatafuta pesa?
Mm.
Na tena ukileta msoko ilifo ufanye gharama, uipige mapishi kule kujiko. Uipige. Na njoo hii mapishi tuko nafanya. Unakuwa busy, njoo hii mapishi. Ilifo ufanye gharama. Njoo utashiba. Wote hii chicken yangu yenu yabo wali yangu yenu. Washi oyo. Na njoo kisi tuko. Ilifo tufanyie Mungu kazi vizuri. Ndiposa tutashibishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Heri walio na njaa, heri walio na njaa na kiu ya neno la Mungu, maana watashibishwa. Tutashibishwa kama tunafanya gharama, kama tunajitoa. Hapo ndipo tutashibishwa. Toshi ochikula kutajitoa. Olole mtu ye olebie naona sio oiko talu suku. Omango olibela mpaka lusuku lwaingi utasahau hata Sunday. Kulala hivi ishakuwa saa saba. Kumbe leo ilikuwa Sunday. Hauna njaa. Waiko tana sandu. Unashinda na dhambi. Lakini ukikuwa na njaa ya neno na kiu utamtafuta tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wana wa Mungu tujipe moyo. Tunaambiwa kwamba heri wenye njaa na kiu ya neno la Mungu, maana siku moja watashibishwa.
Mm. Amen.
Tutashibishwa siku moja.
Amen.
7 yake 7 na 8 inasema heri walio na huruma, heri walio na huruma, maana watahurumiwa.
Ndiyo.
Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri walio na huruma, batu bale na ngero, batu bale mioyo wake batungero, watu wenye wanaonea wengine huruma. Mwenzako akipata shida unajisi kama shida ni yako.
Mm.
Mwenzako akipata matatizo, anafiwa, anakosa gari inaharibika, kama njoo gari, kama ni, anakosa kazi, unajisi kama fulani, unajisi kama ni wewe. Hapana, siku moja mwenzako anapata shida, unaanza kusema aseme aye taule akoma tatulie chike. Hapana. Yesu anatuambia kwamba heri wenye huruma, maana na wao siku moja watahurumiwa. Hautahurumiwa kama na wao hurumii wenzako.
Ndiyo.
Utahurumiwa kama na wewe unahurumia wenzako, unaonea wenzako huruma.
Ndiyo.
Mwenzako akiingia katika matatizo, unajitwika ile matatizo, inakuwa kama yako. Mwenzako akipata shida, unakuwa unamhurumia. Mwenzako anahitaji kitu kama wewe uko nacho, unamsaidia. Njoo huruma hii. Juu na wewe siku moja utakuhurumia. Uzoma kwa mtu ule olangana na tukiona kama heri wenye huruma, maana na wao watahurumiwa. Heri wenye moyo safi, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye moyo safi.
Michigo ya dhambi, hautafika mbinguni, hakutafika mwenye dhambi, mwenye kuna mizigo ya dhambi hatafika. Ndio maana Yesu aliambia wanafunzi aseme, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Ndio maana tunaambiwa hapa na Mungu tuwe tunajioji kila wakati, kila wakati unakwazika, unajioji, unatafakari, unajiangalia katika maisha yako. Usijitie mimi ni perfect, mimi naenea. Hapana, unajiangalia, je, labda pale nilisema na Mari, labda nilimkwaza, labda pale nilisema na mama Janine, labda nilimkwaza, sie wazazi, labda pale tulisema na watoto, nilisema na Rama, labda nilimkwaza, labda pale nilisema na friend wangu nilimkwaza. Hivyo tu hapo ndio tutamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Lakini tukijichafua hatutamuona Mungu. Utafanya bidii ya bure kila siku asubuhi, ungejikalia kwako kunyumba ulale, ulale ufike hata saa 7, lakini unakuja hapa kila siku tena unakosa ufalme wa Mungu. Kila siku unalamuka mapema, kama ni kukwaya napanda mabasi basi kama ni ngapi tena usikia aseme Mariamu haendi hapa, nione ni shida. Ndio maana Yesu aliandika hii maneno akawaambia wanafunzi, tafadhali mkuwe mnajioji kila saa, mkuwe mnatafakari maisha. Juu mwanadamu aenezi huko sawa, Tanzania aseme unasema vizuri, kumbe ulisha kwanza mwenzako. Huko sawa, Tanzania aseme ulikuwa vizuri na bwana yako, kama vile tunaolewa. Midomo yetu iko haraka kwa kusema, midomo yetu iko haraka kwa kuitikia. Kitu chenye ungekaa kimya kwanza utafakari, tayari ulishaitika. Ndio maana Yesu alisema heri wenye moyo safi. Kwa hiyo wana wa Mungu, tujitahidi kila wakati, tunajioji kila wakati. Ukifika asubuhi mpaka jioni unaambia Mungu, je, nimekukosea nini Baba? Nisamee, nisamee. Maana hatujui saa wala dakika, hatujui saa. Kuko watu wanaenda kitandani tu, unaenda lala, unadhani asema utalamuka, waya na lose ela kawa usita ayo ulala usimija ayo. Ndio maana Yesu aliambia wanafunzi aseme tuwe watu wa kujiandaa kila wakati, kila wakati, maana hatujui saa wala dakika, hatujui kipi cha tunaye langari wa mwana mtu langari tu ela kapata ajali fulani anapata ajali na sasa, kama bibi chambo chilasa mbona hasira, ulikuwa unakutania na hasira, ulikuwa unakutania unachukia mama Magi, ulikuwa unakutania unamfitini, ulikuwa unafitina ona kashi mie cha makashi ashi na ufaranga ashie mie cha makashi na achi ubashi ashi mie cha makashi bila bibi ila etu kama sawati kuntema kama unakutania na chuki kuroho na kifo ikikuja utaenda wapi?
Ndiyo. Ndiyo.
Utaenda wapi wa mbinguni?
Jehanamu.
Ndio maana Yesu alisema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Na tunaambiwa kila wakati tuwe wenye moyo safi, tuwe tunajitakasa, tunajiosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Heri wenye moyo safi. 9, heri wenye kuleta amani, maana wataitwa watoto wa Mungu. 10, heri wateswao kwa sababu ya kufanya atakavyo Mungu. Heri wateswao kwa sababu ya kufanya atakavyo Mungu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuleta amani. 9 hiyo ibwe pale bambeka albano mushale. Kuleta amani ni aje? Kuleta amani unaweza kukuta watu wawili kama Rama na papa pale, Papa William, bako na bebana, bako na conflict zao. Wewe ukifika pale kati utafanya aje? Ukikuta Rama na huyu William anabebana, bako na conflict zao, kama wanabebania nini, kama ni vya pesa ni vya nini hatujui. Alafu wewe unafika pale unaanza unaenda kwa Rama, Rama inakuwa aje sasa? Basi huyu kama huyu William ananichukiza sana kabisa. Ona alifanya hivi, alifanya hivi. Sasa wewe Rama utafanya aje?
Na tuanze kuombea maadui zetu. Sasa unasema aje baba? Utaendelea kutia uadui? Maana ukikuwa uadui na mwenzako hautarithi ufalme. Tunaambiwa kwamba ukikuwa na dhambi hautarisi, tayari unakwazika. Unasema aje? Pale pale vile kama huyu nani William ni mwana wa Mungu atageuka. Kweli nilifanya vizuri. Kweli kabisa nikamtembelea nikafanya hivi. William anafanya hatua, anaenda kwa nani? Kwa Eliazeri. Eliazeri, nisamehe baba, nilikukosea ile siku, nisamehe. Si unaona huyo mtu hivyo analeta amani?
Mm.
Na ndio kisi Yesu alisema, heri waletao amani. Usifike pale unakuta watu wawili wanabebana. Unamkombea kabisa. Mpige kwanza zidi. Na mimi nakachukiaga kale. Nakachukiaga sana kale. Na sasa akivala kale kake kapamba nyepesi kisha anageuza macho, mimi nachukiaga. Unamkomesha kabisa, muonyeshe kwanza. Umkomeshe kabisa. Hivyo unaleta amani kweli?
Mm.
Unaongeza chuki. Unaongeza chuki. Yaani hautaitwa mwana wa Mungu.
Mm.
Ukikuwa mtu mwenye unaleta matengano, wewe sio mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anaunganisha watu. Na ndio maana Yesu alikuja, anasema aseme, ukiona mtu anashindwa kulipia deni, kulipa deni yako msamehe, sahau. Unaona ni mwendre hiyo. Mtu yuko na deni yako kama ni milioni 2 na Yesu anasema sema msamehe, unaona ni mchezo. Lakini Yesu alisema ukiona mtu yuko na deni yako msamehe. Mwenzako akikukosea msamehe, samehe saba mara 70. Unaona ni hatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na ndio maana Yesu anasema heri waletao amani. Tunaomba wana wa Mungu tuwe watu wa kuleta amani, tusikuwe watu wa kuvuruga watu. Ukikuta maneno sikia huku, sikia na huku, usisikie maneno tu. Mama Rama analeta neno, unakamata vyangu tu, au utasikia vya yule mwingine ulishaanza kunipatia rezo. Hapana, sikia huku, sikia na huku, kisha fanya suluhisho ya mzuri ya kuleta amani, na hapo ndipo utaitwa mwana wa Mungu.
Amen.
Mm.
Hapo ndio utaitwa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Lakini ukikuwa mtu wa kutenganisha watu, hapo uko wewe sio mwana wa Mungu, uko mwana wa shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani ndio anakuwa analeta matengano.
Ndiyo.
Shetani analeta maneno kwa huyu kwa huyu, pale pale tunatengana, tunakuwa maadui. Lakini Yesu anasema heri wenye kuleta amani, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Maana wataitwa Mungu. Heri wenye kuleta amani, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wanaoteswa kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Heri wanaoteswa. Unapoteza muda wako, unaamka mapema kama hivi sisi tunaamkaga, unaamka mapema, ungelala kwanza ulamuke hata saa 3, lakini unalamuka mapema sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Tunaambiwa kwamba heri wanaoteswa sababu ya kufanya kazi ya Mungu, maana hao wataurithi ufalme wa Mungu. Tukubali tu kuteswa na Mungu ili siku moja tuurithi ufalme.
Mm.
Tukubali tu kuteswa, tuharibishe mafuta, tunaharibisha pesa zetu kulipa mafuta, kudrop watu na kamata watu wa huko na huko. Siku moja tutalipa, siku moja tutaurithi ufalme. Tukubali tu kuteswa, tusikatae kutesa muda wetu, kupoteza muda wetu, tusikatae, maana siku moja tutaurithi ufalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu 11 inasema heri yenu ninyi watu watawatukana na kuwadhulumu na kuwazingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Heri ninyi watu watawatukana. Heri ninyi, heri sisi watu watatutukana. Watatutukana kweli. Banaleta Ukristo wa wapi bale? Banaleta injili ya kupori. Ona kitu maisha chakaa Mariamu Minere mtoto mdogo anajiachilia yeye alishakuwa vitambala vitambala, aisha zeeka. Tutatukanwa. Yesu anatuambia heri, heri.
Mm.
Heri ninyi watu watawatukana na kuwadhulumu. Heri ninyi watu Gani? Bataenda mbinguni na migulu, sijui nini. Tusikie tu. Lakini Yesu anatuambia hapa, heri wenye, heri ninyi watu watawatukana na kuwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu, na kutusingizia kila aina. Wanajifanya hata sema ni Wakristo wale. Ni wale wakeni shito wale, watu eta watu bitambalo bitambalo na bamu eta busambe chini chini ya. Bamu eta busambe kwa bose bose alafu kimya kimya. Tukubali na kuwasingizia kila aina kwa ajili yako, kwa ajili ya Yesu. Heri ninyi watu watawatukana na kuwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu, kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, maana tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Itoso wapenu nose tufurahi, maana tuzo letu ni kubwa. Tufurahi, watutukane, wakwambie rama kwa tunatia aya kati kama ndio marasta zenu. Kubali tu baba, upate tunzo baba yangu. Oh, au baki mafashion, kubali tu. Kubali tu. Heri ninyi watu watawatukana. Ta Margaret, kubali. Ule mwingine kafia kadogo kote kaisha jizeesha, kaisha kuwa kwa vitambaa ni kama mama ka. Bana kuitaka Margaret wa mama anasemaga sasa ni mama. Kubali mama. Kubali kuitwa mama. Maana utapata tuzo. Ukitikisika unaikosa hiyo tuzo. Chogisi Yesu anatuambia, heri ninyi watu watawatukana na kuwadhulumu. Furahini na kushangilia, maana tuzo letu ni kubwa. Tufurahi na kushangilia, tuzo ni kubwa. Watu watatudharau, watu watatucheka, kanisa watu mbili, kanisa yenye kwa inaongezeka, vile watafanya hapa, wanapataka sadaka ngapi? Sadaka kanisa watu tatu, kanisa familia mbili. Yesu anatufariji, anatuambia heri ninyi watu watatukana na kuwadhulumu, maana tuzo lenu ni kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusianguke wala tusishuke. Tukubali tu kutukanwa, tukubali kudharauliwa, tukubali kudhulumiwa, lakini tuzo letu ni kubwa. Tufurahi tu. Mtu akikucheka na kuambia uko aje, yeye upendezi, kubali tu, lakini siku moja utapata tuzo. Mtu akikwambia sema uko busy na vya Mungu, mimi naongea na watu wa mingi, aba mimi ndio maombi vile bi. Bora bora vya busy na vya Mungu, hapo kwa Mungu. Bora leo yolonda pesa no. Watu wanasema hivi. Asema unaona jitrakase na vya Mungu Bulaya, kuna vya Mungu Bulaya. Bulaya ni kutafuta pesa, mie anajipiga mie nikienda Bulaya nitakuwa nafanya kazi siku zote. Naongea na watu wa Afrika. Tena sio mbali, kaka yangu wa pili mwetu ameniambia hiyo maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mwalimu anasema sema fahari ya dunia ikikuloga utapotea njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema watu watatutukana. Watu watatutukana kweli. Watasema sema unakosa Mungu. Mie mkaa kumali kwa nisema. Sasa alikuwaga busy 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 mkazi vya Mungu vya Mungu vya Mungu vya Mungu. Vya Mungu vya Mungu tu. Yaani mie walikuwa wanasema nani? Rashidi wa Free. Ukitaka utafute Rashidi, uulizie tu ku Free Methodist, utajua kwa Rashidi ama kwa Mama Rama ku Free Methodist. Zingine basi huwezi kumpata. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Tulikuwaga busy. Tuko busy kutoka mule mnani kule Gambela Magia najua kule kwenda kukanisa nani kule Ongo. Ongo ndio tulikuwa tunaingilia kanisa. Tulishakuwa na raha Ulaya umucho kanisa loko ile gari. Kila siku na iko repetition siku ine. Siku hizi ine. Mnatoka na saa na ile jua ya kama hii hapa. Ile jua kila siku saa 8 mnaanza safari. Kila siku ya tatu na siku ya ngapi? Siku ya kwanza na siku ya tatu na siku Ya uovu. Furahini na kushangilia, maana tuzo lenu ni kubwa. Hakusema kidogo, anasema ni kubwa.
Mm.
Waloshitese hapa ni umo wa huruma, usisikie uvivu.
Amen.
Unajua shetani ni mwivu. Ile siku ukitaka kujiandaa kuja kunani kuibada, kama ni mgonjwa nikaoma kama kufa, labda ile siku ungesemewa neno ingekusaidia katika maisha yako.
Mm.
Ile siku ungekuja neno ya mzuri ingekufariji. Niwaambie mfano mmoja nilionaga kamoja kamuvi munani musimu yangu ya Bakristo. Dada umoya alikuwa miaka 10 azali. Kila siku anaomba Mungu, Mungu nisaidie nizae. Mungu nisaidie. Akaanza sema basi tu nitazala tu siku moja. Sasa mama yake ndio alikuwa mchochezi. Anaenda kumaombi, anaenda, mama yake mkwe alishaenda kumaombi, alishachoka. Kafika mama yake mkwe anafika mwisho kabisa, anasema na wewe naye mbona huyo Mungu ulishamuomba sana na akujibii huyo Mungu? Ulishamuomba sana na ajibii. Achana navyo tu. Mama yake Mungu akamwambia achana navyo. Dada anasema hapana, siku moja tu nitazala. Kisha anakamata tu, ikifika kila siku anakamata kipopi, njoo anakibeba beba, njoo mtoto, naanza kuongea na kile kipopi kimfariji kama mtoto. Sasa ikafika siku yake ya kufunguliwa. Nasema hivi wana wa Mungu, juu usizania sema ile siku yenye unachelewa kukanisa ni wewe ndio ulipenda. Ile ni mitego ya shetani.
Ndiyo.
Labda ile siku ilikuwa kufunguliwa kwako, ilikuwa baraka kwako, ilikuwa nenda kubadilisha maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini shetani anaona mbele aseme ye, unaona usiku wote njikambo yo kalola mwambata. Le anicheleweshe. Apike nchwe pa. Na wengine nchwe alegeze usiwa uchima. Spirit ya lala iko kwa ocho. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo dada hiyo siku kabisa najua ilikuwa siku ya kufunguliwa. Huyo dada anaanza anataka aende kunani? Anataka aende kuibada. Mama yake akafunga milango aseme tachi zake mtoa. Shetani akakuja akamuingia mama yake. Mama yake Mungu. Mwele atashi utaki eti ukanisa tashi yeye mtoa. Ulisha mambo hayo Mungu sana mbona kujibi? Hakuna mtu mwenye ataenda kunani kanisa. Mama acha niende. Hakuna. Hautaenda. Mwele achaji la mama wakanga milango yote. Ni sio tabiri. Akaikala tu. Akaanza kumbembeleza kumbembeleza. Akapata mwaya akafungua mlango. Akatoka nje. Kwenda nje. Enda fungulo cha gari. Kwenda kufungua gari. Gari si sawa. Shetani acho achukana kuda. Ana mbele na bola. Achina gari yose kwa gari kanike. Gari ikakataa kuwaka. Dada anahangaika. Nitafanya haya. Na hivyo spirit iko namwambia aseme leo usichelewe kwa kanisa.
Mm.
Roho inamtuma asichelewe tu. Anajihisi tu furaha tu aende kanisa. Lakini sasa shetani anamuingilia mama yake Mungu, shetani anaharibisha gari. Na kukanisa ni mbali. Nifanye aje? Akarudia ndani. Naanza kuhangaika. Lakini roho inamwambia sema usichelewe leo. Usichelewe. Huyo akasema naenda ya miguu. Papa logolo papa mpaka kanisa. Ya kufika pale. Ndio kwa siku yake kufunguliwa. Kufika pale. Pastor pale akamwambia seme leo hii mwaka utabeba mtoto. Akamkamata mtumbo akasema hii mwaka utabeba mtoto. Ile saa alifanya tu hatua ya kwenda ya miguu. Shetani akakasirika, unanishinda. Ndio maana wana wa Mungu, msikuwe mnachelewa kwa ibada. Shetani ni mwivu.
Ndiyo.
Usizania sema analeta kwa mgonjwa. Aseme ni mgonjwa wa kweli, ni hewa. Labda ile siku leo kungekuja neno itakusaidia. Lakini shetani anaona aseme nagana yo patika mbona kwa telefoni ani